E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Leo bwana ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Kuna shabiki hapa bwana amekomenti kwa Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi, hivi mama yako mzazi waga yuko wapi? Maana sijawahi sikia ukimzungumzia maidia. Sasa kuna shabiki mwingine akaja akamjibu huyu aliyeuliza hilo swali kwa kumwambia kwamba alikuwaga maskini shogangu, hakuwaga na elimu, alikuwa hohehahe, ndiyo maana anampenda wa PhD. Yaani bora mama wa watu alijifia. Siku ya msiba wake hakutaka hata kulala nyumbani kwenye msiba, alitaka kwenda kulala hotelini. Alikuwaga maskini sekretari wale wasiotambulika, yani typist. Sasa Mange Kimambi bwana akawa ameona shabiki aliyeuliza na huyu aliyejibu, akaja akaandika kwamba anasema bai, akamtagi sasa huyu kwanza aliyesema kwamba eti mamake Mange Kimambi alikuwaga maskini hohehahe asiyetambulika. Ndio maana Mange Kimambi anampenda Dr. Mwele ambaye pia ni marehemu ambaye mwenye PhD msomi. Sasa Mange Kimambi akaja akamtagi huyu anaitwa Kiejo, akasema kwamba yatakushinda mjinga wewe. Msiba wa mamangu hakuna mtu maarufu mjini hakuja msibani Tandika. Yule Kinje mwenyewe muulizeni, nilimuelekeza kona zote mpaka akafika msibani na VX lake Tandika relini kule. I was so proud of my mom na maisha yake. Ndio maana watu wa mjini wote niliwaleta kwenye nyumba mama yangu Tandika. Sikufanya msiba pengine na hotelini sikufikia, nililala chini Tandika. Nimerudi Dubai, nimetokea Tandika. Mchumba wangu Baba Kenzo ndio alilala hotelini, mimi ndio mwenye msiba nikalale hotelini. Nina laana ama? Anasema ndio, mama yangu alikuwa maskini, ila alikuwa mwanamke mwenye ajira yake serikalini na alikuwa sekretari kweli. Bora hata leo amempa maua yake kuwa hakuwa house girl wetu. Ndo akazaa na baba kwamba bora hata leo mmempa maua yake kuwa hakuwa house girl wetu, ndo akazaa na baba yangu. Kama mnavyosemaga, bora mmesema alikuwa na ajira yake yenye benefits serikalini pale NBMM. Na hapo Tandika nyumba ilikuwa yake, kajenga kwa mikono yake mpaka leo nyumba wanaishi wadogo zangu wawili ambao niliwaacha wagawane wao nyumba na mafao ya serikalini. Na sababu pekee mama yangu kafa bado kwamba na sababu pekee mama yangu kafa bado akawa Tandika ni sababu alifariki mwaka mmoja baada ya kuwa nime hamia Dubai. Kafariki mimi ndo naanza kujipata. Mama yangu kafariki miezi 9 baada ya mimi kukutana na baba yao kina Kenzo. Alifariki miezi 6 baada ya mimi na baba yao kina Kenzo kumnunulia gari aina ya balloon, gari yake ya kwanza kwenye maisha yake, na alikaa nayo kwa miezi 6 akafariki. Nilimnunulia mama yangu gari kabla mimi sijanunua gari Dubai, sababu alikuwa ananilalamikia mguu na muuma kupigania daladala. The day tumemkabidhi gari alisema na mimi nina switch jamani. Alilia kaweka emoji ya kulia. Anasema nililia msibani, nililia msiba wa mama yangu kushinda msiba wa baba yangu, na sio kwa sababu eti nilimpenda sana, nililia kwa sababu nilimhurumia sana, kwa sababu aliishi maisha magumu, alitendwa vibaya na baba yangu na mtoto ambaye ni mimi, alinyang'anywa, lakini finally mimi mwanae nimejipata, then anafariki. Iliniuma mpaka kwenye maini. Like why? Kwa nini nisingekufa mimi? Anasema kwamba haya maisha yana maana gani? By the way, naandika hiki huku nikiwa nalia. Sababu pekee sina stories kuhusu mama yangu mzazi ni kwa sababu alinipoteza toka nina miaka 2. Nimelelewa na baba na hivyo step mother. Anasema after Babangu kufariki nikaanza kuwa karibu na mamangu, then na yeye akafariki baada ya miaka michache tu. So hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi bwana akaweza kuandika. So Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba hampendi kweli kweli mama yake wa kambo kwa sababu alimtesa sana, lakini mama yake sema kwamba alimpenda sana. So huyu ambaye ni Kejo, yeye anamjua vizuri sana mamake Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi anasema alikuwa ni hana uwezo, lakini alikuwa ni mtu ambaye kidogo ni mpambanaji. Anasema kwamba anasema mamangu alikuwa maskini, ila alikuwa ni mwanamke mwenye ajira yake serikalini. Huyu Kejo anasema kwamba alikuwa maskini shogangu, hakuwa na elimu, alikuwa hohehahe, ndio maana anampenda wa PhD. Yaani bora mama wa watu alijifia, siku ya msiba wake hakutaka hata kulala nyumbani kwake msibani. Kwamba hakutaka kulala nyumbani kwenye msiba, alienda kulala hotelini. Alikuwa maskini secretary wale wasiotambulika, yani typist. So maana yake huyu ana data zote, kwa sababu Mange Kimambi amesema mimi jamani sikulala hotelini, ila Baba Kenzo ndo alilala hotelini. Kwa hiyo maana yake inawezekana hawa ndo walikuwa mashakunaku wadaku kipindi hicho, wakafuatilia wakajua kabisa kwamba bwana Mange Kimambi hajalala msibani. Yakasa kwamba hawa wanapenda sana kuchokoza wenyewe, usikute hapo anatumia wifi ya Airtel anasumbua sumbua kwa jirani. Dada Mange, tunaomba huo unatupostia na dada Boke, tumuone anavyokuwa sasa hivi. Yakasa pia kwamba kwani mama akiwa hana elimu ni dhambi? Mama akiwa hohehahe ni dhambi? Yakasa pia kwamba wicked stepmother wako wengi sana na wengine watakuja hapa kujikomentisha. Stepmothers popote mlipo mpigwe radi mfe wote. Anasema wale 2% wazuri mkifa hamuozi. Yakasa kwamba tena unawapenda sana ndugu zako. Anasema yule mdogo wako wa kiume alikuwaga rafiki yangu sana, na mdogo wako Farida ndio dada letu la mjini Tandika. Huna tamaa Mange, nyumba yenu ipo sehemu nzuri. Mkiuza hera nzuri tu mnapata, ila umeamua kuachia ndugu zako. Una roho nzuri sana Mange Kimambi, ila kutushushua tu ndio shida. Mange Kimambi akamwambia asante sana. Kwa sababu kwamba huu mwandiko una hasira ndani yake, itakuwa wale ndugu unawapa makavu yao kuhusu kesi ya dokta maana kaandika kwa kushadadia.